Mungu ni Mungu, hapendagi utukufu wake abebe mtu mwingine. Na ndio maana hata tunapomwabudu Mungu lazima tumpe heshima sana. Ujione wewe si kitu kabisa, ujione wewe uko chini sana ya Mungu aliye juu sana. Wako ndugu zetu waliotangulia wamekwenda kwa Bwana. Sisi sio kama tunafaa sana, tumewekwa kutengeneza tengeneza tu baadhi ya masazo yaliyobakia. Sikiliza nikwambie, tunaelekea kwenye eneo la imani ya Wakristo kupimwa. Tunapolilia uamsho, na upande wa pili jamaa anapambana kulipima kanisa na imani. Imani ikipimwa na ukisalimu amri, utatembea kwa maisha hayo uko salama, kumbe uko sehemu isiyo salama. Ndugu zangu, nataka niseme kwa jina la Bwana, imani zetu katika siku za mwisho mwisho hizi zinapimwa. Hata kanisa litapimwa. Usikubaliane na wokovu wa kukubaliana na walio wengi. Tafuta Yesu wa kweli ili akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Jueni sana Mungu ili kuwa na amani. Ukimjua Mungu, ukitembea naye, ndani yako utakuwa salama sana. Wakati wa kupimwa imani utakuwa uko thabiti, utasimama kwenye mstari unaoamini.